Mdoli ni wa kaka. Ngoja niuchukue na mimi nikamlingishie.
Jesus Christ, the Spirit of Living God. Samahani, naitwa mtumishi Ibrahim kutoka kanisa la Anglikana. Roho wa Mungu amenivuvia kuhusiana na maisha yako. Tafadhali sijui unaweza kuniazima nafasi.
Watu wengine bwana, mimi na kazi zangu napita hapa nakuja si roho Mungu kafanyaje? Mimi sina sadaka bwana.
Davis Kagomba.
Epi, wewe hujanifahamu mimi vizuri. Labda nikwambie, ukiendelea kukaa na mimi hivi ndo utanijua kwamba mimi ni mwigizaji mzuri sana. Mimi ngajua unazungumzia jambo gani? Kumbe unazungumzia nilivyoigiza hapo nje kuhusu mamako. Hamna bwana. Mimi naigiza vizuri, tusema sijapata tu hiyo nafasi. Ndiyo, na nakuahidi ukiendelea kukaa na mimi karibu utajua kwamba mimi ni fundi. Epi, hebu subiri kidogo nakupigia. Nakupigia, subiri.
Hilo jina wewe umelijuaje? Huu mtaa wote huu toka nihamie hapa hakuna mtu anayejua jina la ubini wangu. Na wewe umelijuaje?
Maandiko matakatifu yanasema tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Rafiki yako yuko kwenye maagano ya kishetani, na hata ile simu aliyokuletea kimazingira ilikuwa kama hauioni, ni kwa sababu ya mdoli ambao yuko nao pale nyumbani. Kwa hiyo Roho wa Mungu anazidi kuniambia kwamba tunabidi kwenda kufanya ibada ama kufanya maombi pale nyumbani ili tuweze kumsaidia.
Bwana. Hayo unasema ni kweli. Umeona? Yule bwana alikuja kwangu akaweka simu bondi, nikampa pesa. Lakini sasa baada ya muda fulani alipopata pesa, mimi ile simu nikawa sioni. Nimetumia mbinu mbalimbali, nimeenda mpaka kwa mganga, yaani nimehangaika. Wewe bwana utakuwa msaada mkubwa sana kwangu. Alafu yule bwana kweli anaonekana siku hizi na mambo mazingaombe, mazingara, simuelewi mimi. Mungu mkubwa jamani. Kwa hiyo unaweza kunisaidia nikapata simu nikamrudishia jamaa yule?
Tunaweza tukaongozana pamoja twende nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya ibada.
Hey, twende. Twende.
Hivi naota au ndo macho yangu? Au macho yangu yananidanganya? Mdoli ni wewe? Aisee, karibu sana nyumbani. Karibu, ona hivi nilivyokonda. Aisee, umekuja kwenye kipindi ambacho ndio kipindi nilikuwa nakuhitaji kuliko kipindi chochote. Unipunguzie tu hata ya majanga aisee. Mimi nakuomba tu karibie nyumbani.
Sawa je. Mimi nimekubali. Lakini kuna watu watakuja hapa watakuomba vitu fulani hivi. Mimi nilikuwa nataka wakatalie kwanza.
Watu? Watu gani?
Na ni kina nani? Na wanakuja hapa kwangu kufanya nini?
Wakifika utawajua. Ila cha msingi kila utakachokiongea unawakatalia. Alafu sasa ukishamalizana nao, nataka nikufanyie bonge la surprise. Sasa hivi utaenjoy tofauti na mwanzo maisha yako yalivyokuwa.
Hilo sawa, hilo sawa, ndio maana umerudi. Hata mimi najua ndio maana umerudi, umeona kabisa ninateseka. Lakini hao watu ndo hao.
Wewe nenda, ukishaongea nao usiwakubalie. Alafu baada ya hapo rudi ndani, alafu mimi nitakuonyesha.
Nakuja. Sasa sikia nikwambie. Wewe si umesema ni wakatae? Eh? Nipe dakika moja nakuja sasa hivi, hakuna mazungumzo yanayoendelea. Dakika hii kikubwa sikuwakataa tu. Subiri. Ehe, Davis. Yaani na leo usitake kusema hujanijia na simu yangu. Ukitaka tuelewane, ni bora leo wewe umekuja na simu yangu.
Achana na mambo ya simu kwanza. Sio unaona nimekuja na mgeni pale. Hata uulizi ni nani huyu jamaa. Unaanza tu mambo ya simu simu. Mambo ya simu kitu gani? Umeona yule jamaa yule? Yule jamaa mtu wa Mungu yule.
Hivyo Davis, una akili kweli? Nani amekwambia kwamba nataka mchungaji hapa? Alafu mimi nilikupigia simu nikakwambia nahitaji mchungaji nyumbani kwangu. Hivyo umechanganyikiwa eh? Ah, mimi mchungaji wa nini? Yaani matatizo yako unajumuisha na mimi. Wewe kama una matatizo ndio utakuwa umchukue yule akakuombee, wewe sio mimi.
Sasa unashindwa kuelewa. Kila siku tunazungumza hapa tunahangaika, unaambia oh, naona miujiza, mazinga ombwe, mara mimi mwenyewe huku nikiangalia kuna baadhi ya vitu vinanitokea sivielewi. Alafu kuna vitu vinavyoendelea katika maisha yetu sio vya kawaida. Lazima utambue kwamba tunahitaji watu ambao wana uwezo wa ziada kama hawa.
Okay, Davis, iko hivi. Sawa, sihitaji msaada wako. Mimi ninachozungumza ni wewe na wewe mtumishi wako muondoke kwangu. Alafu sikia, usione watu wote waliofanikiwa wa matajiri hawa. Sawa? Sio wote wakafanikiwa. Kuna wengine walijaribu na wakafeli. Sijanielewa? Sasa kwenye waliofeli mimi ni miongoni mwao. Sijanielewa? Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, wewe nenda na mtumishi wako kaombeaneni huko ufanikiwe. Mimi niache kama nilivyo. Umenielewa Davis? Haya. Ondoka bana.
Vipi?
Si nikwambia ukashikwa na mapepo. Sio umeona pale? Nimemuita pale pembeni, tunaongea vizuri kabisa. Nimemwelekeza vizuri wewe ni nani na umekuja hapa kufanya nini. Kakataa. Kakataa. Si umeona anaingia ndani anatufungia mlango. Anatufungia vioo. Watu wengine bana, yani mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Mungu wangu ni Mungu wa njia nyingi. Kwa hiyo hata usio na wasiwasi, atatupatia njia nyingine ya kulisolve hili. Cha msingi sasa, wewe tuondoke. Tuondoke alafu tutajua cha kufanya.
Kweli eh? Sawa, twende.
Yaani mimi nilijua nikienda nje nikirudi sitakukuta. Kwa sababu nimeenda huko nje mawazo yangu yote Ni huku ndani. Na nimerudi nimekukuta. Ah, kweli umerudi. Kweli sasa imani yangu imenijia hapa kwa asilimia zote. Umerudi kwangu. Karibu sana nyumbani.
Okay. Hawa watu umewaona?
Nimeonana nao. Na nimefanya kama vile ulivyonielekeza.
Walisema wanataka nini?
Eti wanakuja eti mimi niombewe, mimi pamoja na hii hapa ninapokaa, eti waniombee ombea, wamekuja na mchungaji. Timu lia huko.
Okay, safi sana. Mimi nimerudi rasmi, ila nilikuwa nataka tuingie makubaliano.
Makubaliano?
Ndio makubaliano. Nilikuwa nataka tuingie makubaliano ili kusudi tusisumbuane kama mwanzo ilivyokuwa.
Makubaliano gani?
Tutaingia makubaliano. Yaani vitu ambavyo utakuwa unataka wewe vyote nitakuwa nakutimizia. Na vitu ambavyo nitakuwa nataka mimi vyote utakuwa unanitimizia.
Hapo sijakuelewa. Kwangu mimi utahitaji vitu gani?
Vitu viko vingi mbona tu.
Kama
ikifika muda au wakati sahihi utaviona, wala hamna shida.
Sawa. Sasa inabidi uniambie kwangu utahitaji vitu gani ili nijue. Sasa mimi nina kitu gani cha kukupa? Kwa hiyo inabidi uniambie ni kitu gani na kitu gani utataka kwangu ili na mimi nijue.
Sasa fanya kitu kimoja. Wewe kama tuelewani na mimi, ngoja mimi niondoke.
Hatujaongelea masuala ya kuondoka hapa. Lakini na wewe utunze ahadi yako kwamba umesema kitu chochote ninachohitaji kutoka kwako utanipatia. Limeisha.
Okay, sawa. Kuanzia sasa tunaingia mkataba mimi na wewe. Kwa hiyo hakuna atakayekiuka makubaliano ya mwenzake.
Sawa.
Atakayekiuka makubaliano ya mwenzio, maana yake mkataba unatakiwa uishie hapa.
Aya. Mimi nimekubali.
Samahani dada, hapa kwetu hakuna kazi ya ulinzi, na hata hivyo sisi geti hatuna, maskini ya Mungu. Sijui tukupe kazi gani nyingine itakayokufaa.
Hivi Judy, yaani ulivyotoka na kakako hakujisikia vibaya? Na alikwambia nini?
Hivi wewe akili zako zipo sawa sawa kweli? Au nimwite yeye mwenyewe aje hapa kuelezea jinsi gani anavyojisikia katika moyo wake?
Hivi Judy mdogo wangu, mazuri yote nililokufanyia, yaani leo kunijibu mimi hivi?
Mazuri wichi? Ha? Wichi?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Umefuata nini hapa?
Kaka, mimi nimekuja kuomba msamaha na kumchukua Judy. Yaani yale yote niliyofanya, nimekuja kukiri hapa nimchukue Judy niondoke naye kwa sababu yaliyopita si ndwele. Tugange yajayo.
Hivi Flo, nadhani mimi nitaruhusu wewe uondoke na Judy hapa? Eh? Yaani kwa mawazo yako na akili zako za haraka haraka tu. Huyu Judy mwenyewe kama angekuwa anatamani kurudi kwako angeshanipigia kelele siku nyingi sana. Lakini ukiona mpaka sasa hivi katulia tuli, azungumzie hata habari za kurudi tena kwako. Ujue yeye mwenyewe pia hataki. Sasa mimi nitaruhusuje?
Hapo sasa unipeleke wapi? Kwa sababu mimi hapa sasa hivi na enjoy, nakula vizuri, na nenepa kama hivi. Aya, unataka unipeleke wapi tena huko? Labda utaniongeza chochote nione kama unanipenda kweli.
Kaka, kama nilivyoongea tangu awali, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Alafu muda si mrefu shemeji yake anarudi.
Sasa anarudi nyumbani, asipomkuta Judy atanifikiriaje mimi? Kumbuka shemeji yake anampenda sana Judy.
Kwani wewe shemeji yake Judy akirudi na ukamwambia Judy yupo kwa kaka yake, atafikiria nini tena hapo?
Lakini kaka, kumbuka Judy nilikuwa naishi naye mimi.
Ndiyo, sasa umeshindwa kumtunza mdogo wako. Umeshindwa kunitunzia mdogo wangu. Ha? Yaani mimi sidhani kama shemeji yako akirudi akisikia Judy yupo kwa kaka yake atakuwa anafikiria tofauti. Maana mimi ni mdogo wangu na wewe ni mdogo wako. Sasa wewe umeshindwa kumtunza. Mimi nampenda mdogo wangu, huyu hajaomba kwa ajili ya kunyanyasika eti. Mimi nimeona umeshindwa kumtunza, nimemchukua mdogo wangu na kaa naye mwenyewe. Shida iko wapi? Flora. Kama ndio hilo lilokuleta hapo saizi, mimi naomba uamshe miguu yako urudi kwako tu. Sawa?
Lakini kaka,
Flora. Wewe ni mtu gani usioelewa? Nimekwambiaje Flora, swala la Judy kuondoka hapa siwezi kuruhusu. Na kama ndio hilo lilokuleta hapa, mimi naomba uondoke. Alafu kwanza nimechoka sana. Naenda kuchukua Panadol tu hapo dukani, nirudi nipumzike. Judy.
Kaka, nishajua unachotaka kusema. Niingie ndani eh? Kwa hiyo.
Kumbe lilimdali lili na mama eh? Si lilikuwa hapo tu muda si mrefu. Mbona limekuja tena limema, limekuja limekaa. Makubwa. Ha?